Kinachosema defeating Pharaoh au defeating Pharaoh in his own home, kumshinda Farao ndani ya nyumba yake, kumshinda Farao ndani ya nyumba yake. Na hili ndilo somo ambalo alikuwa anafundisha redioni, na tulikuwa tunaanza la kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Biblia inasema kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Mstari wa 4 sura ya 7, Biblia inasema, lakini Farao hata wasikiliza lini, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli, watoke katika nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu. Wapendwa, Mungu alipokuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, alimtuma Musa. Alipomtuma Musa, Musa alienda akakutana uso kwa uso na Farao. Alipokutana naye ikulu nyumbani kwake, lakini Farao alionyesha kiburi, hakuweza kumkubalia Musa kirahisi, lakini alionyesha kiburi, kutokujali, dharau. Lakini nini kilichokuwa kinampa kiburi hicho? Kilichokuwa kinampa kiburi ni miungu aliyokuwa nayo, ambayo ni miungu 10 ambayo ndiyo alikuwa anaitegemea. Wapendwa, unapoona mtu anaonyesha kwa kiburi, mara nyingi huwa kuna kitu anakitegemea. Huwezi kuonyesha kiburi hivi hivi bila kama huna kitu unachokitegemea. Aidha inaweza kawa ni mtu, inaweza kawa ni fedha, inaweza kawa ni ucheo ulionao, inaweza kawa ni riziki ulionayo, inaweza kawa labda ni fedha ulizo nazo, lakini lazima uonyeshe kiburi kwa sababu kuna kitu unakitegemea. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Timotheo pili ile sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na mtu mmoja jina lake anaitwa Iskanda. Kwa Kiingereza anasema Alexander, Alexander the Coppersmith, lakini Biblia ya Kiswahili inasema kwamba Iskanda mfua fedha. Maana huyu mtu alikuwa na pesa, alikuwa na hela, lakini alikuwa ndani ya kanisa. Iskanda Alexander alikuwa ni mtoto wa Simon Mkirene, yule Simon ambaye alimsaidia Yesu kubeba msalaba. Kwa Alexander ndiye alikuwa mtoto wake. Na Biblia inasema kwamba wakati anakuja kumsaidia Yesu kubeba msalaba, alikuwa anatokea shamba, lakini Alexander mwenyewe Iskanda alikuwa na fedha, alikuwa ni mfua fedha. He had money. Na Biblia inasema kwenye kitabu ambacho nimekutajia Timotheo pili sura ya 4 mstari wa 14, bali kanasema Paulo anasema kwamba Iskanda alinipa shida, Iskanda aliniumiza, Iskanda aliniumiza katika huduma zangu. Why? Kwa sababu alikuwa na hela. Iskanda alikuwa na influence. Sasa ndipo napoanza kuona kwamba kilichokuwa kinampa Iskanda kiburi ilikuwa ni kwa sababu alikuwa na hela, alikuwa na ushawishi, alikuwa ni celebrity. Unaweza kuona mtu aidha yuko kanisani au Yesu yuko kanisani, lakini ana kiburi, hasikii viongozi, hatii taratibu za kanisa. Why? Anatakia mmoja ndani ya kanisa aweze kumwabudu. Lini? Maana ni kwamba nyuma yake inawezekana labda na hela au na ushawishi na fulani na kitu kinachompa kiburi. Na Farao pia alikuwa ni hivyo hivyo. Imagine mtu kama Iskanda alikuwa ni muumini ndani ya kanisa, lakini mguu mmoja kanisani, mguu mmoja huko nje. Kwa maana alikuwa anasumbua kanisa. Na Mungu alipoona hichi kitu ndani ya Farao, Cha kwanza lazima nipige kila anachokitegemea, kila kinachompa kiburi. Ndio maana Mungu aliachilia mapigo 10 juu ya Farao. Kila pigo liko ni juu ya miungu ya Farao. Kila pigo liko ni juu ya miungu ya Farao. No matter what, wapendwa, wala ambao mmekuja kanisani Jumapili leo, wale mnaonifuatilia pia, nimekuja kuambia mtu yeyote anayekuonyesha kiburi au kuna kitu anachokitegemea, labda ni kazini kwako, anategemea uchawi alionao, iliza alionayo, kama mtu kako mbele yako kanakuonyesha dharau, kana kiburi kilichopitiliza, kana kudharau, anakuona kama mavi, aidha ni mtaani kwako, aidha ni ndani ya kanisa la Bwana. Nimekuja kutangaza kila unachokitegemea leo tunakipiga kwa jina la Yesu. Leo tunakipiga kwa jina la Yesu. Inasema kipigwe, sema kipigwe, sema tena kipigwe, sema kipigwe, sema apigwe, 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 apigwe. Uchawi ulionao tunaupiga, iliza alionayo tunaipiga, hela alionayo, biashara alionayo ilimpa kiburi, leo tunaipiga, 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 piga, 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 rakatakaya, rusakatakarata, rikoskata, ratakaratapaya, lekarakatekarata, rosota mikatea, beasakata, ratakarata rakatea, lesorataya, kayasakarata, paroskata, leraskatarakarata, kayasakarakata. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo. Nini kinachompa kiburi adui yako? Nini kinachompa kiburi? Nini anachokitegemea? Mungu aliliona hilo, akaona la kwanza anaipiga miungu yake, akaipiga miungu yake, akaipiga miungu yake. Pastara ratorakarakata, in the name of Jesus Christ. Piga na Bwana Yesu makofi mazuri. Naendelea kukushangaa wewe ambao unaendelea kukaa wakati watu wanaomba. I wonder with you. Ukiona kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 7 mstari wa 10 na ule mstari wa 11, Biblia yangu inasema kwamba, na Biblia kwa pia inasema ya kwamba Musa na Haruni walipofika mbele ya Farao, kwa sababu jamaa alikuwa na kiburi, hataki kumsikiliza mtu, hataki kusikia sauti ya Bwana. Mtu kana kiburi. Musa akafanya muujiza. Muujiza wa kwanza aliofanya, alichukua fimbo ya Haruni akaitupa chini. Alipoitupa chini, Biblia inasema kwenye mstari wa 10 na 11, ile fimbo ikageuka ikawa ni nyoka. Baada ya kuona vile, kwa sababu ni mtu ambaye lina miungu, likadharau, akaita waganga wake. Biblia inasema akaita waganga, alimuita waganga wake, wakaja na wao pia wakafanya muujiza sawa na muujiza wa Mungu. Yaani hawa ni waganga, lakini wanafanya miracle ambayo inafanana na muujiza wa Mungu. Lakini Mungu akataka kutofautisha, aka mimi ni super power. Ile fimbo nyoka wa Musa akameza vile vinyoka vyote. Wapendwa, linachofundisha nafundisha kitu hichi ya kwamba kama ni msomi vizuri, unaweza ukagua kwenye simu yako, unakuja kuona ya kwamba kuna alama mbili ambazo nimezifuatilia, alama ya fimbo na alama ya nyoka. Alama ya fimbo, alama ya nyoka. Ukianza kusoma vizuri, unagundua ya kwamba sayansi ya tiba inayo ishara ya nyoka pamoja na fimbo. Nyoka imejiviringisha katika fimbo, hiyo Sayansi, kupiga miungu ya sayansi, drug therapy, ya kitu ambacho Mungu alichokifanya, alipiga miungu hii, alipiga hii miungu, na kuna watu wengi wamefungwa na miungu ya sayansi. Miungu ya sayansi imefunga watu wengi sana, kwa maana unakuta kwamba mtu ana hela, anaye daktari wake private ambaye anamfanya check up from January mpaka Disemba, ule daktari wako private ambaye anakuja kukuhudumia, lakini mbona mwanangu hauponi? Ila siku unasema nina nafuu, lakini hauponi. Una nafuu lakini hauponi. Una nafuu ya kifua lakini kifua kiachie. Una nafuu ya kiuno lakini kiuno hakiachie. Lakini Mungu ninayemtumikia yeye huwa hatoagi nafuu, yeye huwa anaponya, yeye huwa anaponya. Aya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 . Ayaya. Hey, hey. Yeah. Yeah. Ayayaya. Mungu huwa hatoi nafuu, Mungu huwa anaponya. Na kaugonjwa kalioko ndani yako leo katachomoka kwa jina la Yesu. Hujanielewa vizuri, leo katachomoka kwa jina la Yesu. Isaya 53 ule mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba kwa kupiga kwake Yesu, mimi Alex nimepona kansa, mama umepona presha, Lucy umepona kisukari, maana mirija imefunga. Hiyo ndio sayansi inachokisema kwa mirija yako uzazi imefunga, hauwezi ukapata mtoto. Mwanaume labda mbegu zako ni chache, hauwezi kupata mtoto. Lomata mirija imeziba mpaka imezibiana. Leo tunaizipua kwa jina la Yesu. Leo tunaizipua kwa jina la Yesu. Leo tunaizipua kwa jina la Yesu. Tumbo lako litashika mtoto, tumbo lako litabeba mtoto, afya yako itarejea leo. Ugonjwa wako unatoka, ugonjwa wako unatoka. Sema leo unatoka, sema unatoka, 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 unatoka. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza ewe presha, ewe kisukari, ewe kisukari, UTI, kifua, maumivu ya kichwa, kwa moto wa Yesu, toka, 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 uvimbe, toka, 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 tena, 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 raka, raka, takaya, lesheka, raka, rakoskarata, rapakarakataya, leskarata, rasokarakataya, parakatakarata, leshekarakataya, roskatarata, retoskatia, rakatokarata, rakatakarata, rakatakarata. In the name of Jesus Christ. Weka mikono yako juu. Kuna watu ukiingia chumbani kwao utafikiri ni duka la dawa. Kuna kila aina ya madawa. Una madawa kifua, una madawa kujua, una madawa sijui gani. Yaani wewe ushafungua duka la dawa. Hiyo ni miungu ya sayansi imekufunga. Na Mungu alihelu miungu. Kataa, kataa mwanangu. Unakuja kanisani umeijaza madawa kwenye pochi. Kataa. Sina watu Jumapili leo. Nasema kataa hiyo hali. Nina watu ambao hawaamini Jumapili leo. Nasema kataa. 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 Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yale daktari anakuambia ya kwamba huu Hauponi. Hizi dawa utazitumia mpaka kifo chako. Na siku moja nilikuwa na goti, vidole vimevimba, nikakutana na mzungu. Yule mzungu akanipa dawa, akaniambia, you know what, ni Mwisraeli, you know what, this disease utaugua huu ugonjwa, utatumia hizi dawa mpaka unazeeka. Likajipima, lina miaka 30. Miaka 30 na mpango kwenda mpaka 100. My God, miaka 70 na bugia madawa. Likamwambia mzungu, mimi ninakataa. Anaitwa Yanivu. Kama Yanivu, I refuse, I not use this thing. Nakataa. Na baada ya pale majidole yalikuwa na vimba yakayeyuka. Sijui alienda wapi. Sijui. Yule mama pale na goti, alikuwa na goti fulani, mama fulani nimemwona hapa. Muulize utamu wa goti. Pastor Clara pia leo kunishuhudia, alikuwa na tesa la goti, sio pasa? Muulize utamu wa goti. Unatembea kama unafunza mwanangu. Yaani usubutu kuingiza mguu kwenye kiatu. Uchungu unaosikia. Hey. Ni zaidi ya ule ulioingiaga leba nao. Hey, Bwana apewe sifa. Yule mama mwenyewe tulikuwa tunamuingiza pale ofisini alipokuja mara ya kwanza. Ukishika mguu anapiga kelele. Si kama yupo. Yupo eh? Mama, piga na mama makofi. Haleluya. Ukigusa mguu analia. Hiyo alafu mtu akwambie hizi dawa utazitumia mpaka unakufa. Hey! Mimi nakataa. Kama ukatai na kusaidia kukataa, hiyo haitakuwa katika jina la Yesu. Labda uhame kanisa, lakini kama uko hapa, ninakataa. Ninakataa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kila roho ya ugonjwa ndani yangu, kila roho ya ugonjwa ndani yangu, kila roho ya ugonjwa ndani yangu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka. Command Wakati naingia ofisini, nacheki simu yangu, nakutana na the message. Wakati tunaomba, kuna watu walikuwa wanaamini redioni, watu wanafunguliwa, wanapona. Mungu aliachilia mapigo juu ya Farao. Kila pigo ni juu ya miungu ya Farao. Pigo la kwanza ni pigo la samaki, kila ambalo Mungu aliachilia juu ya Farao. Kwanza alifanya demonstration ya nyoka, akapiga miungu yake ya sayansi, akaachilia pigo la kwanza ambalo ni pigo la samaki. Pigo la samaki ni miungu ya kisayansi, lakini miungu hii ni miungu ya bahari, miungu ya bahari, marine power, ambayo ina manipulate mahusiano. Ukiona Mungu utaona vitu hivi. Kuna miungu ya sayansi ya bahari ambayo ina manipulate mambo ya mahusiano. Wengi wanasema ni majini mahaba. Sio majini mahaba, majini, maji, majini. Maana kimetokea baharini. Ndio maana unashuka shangaa, mama yuko kwenye ndoa, lakini kiawali cha kushangaza hauna, yani kila siku mnasuluhisha magomvi, kila siku ni magomvi. Wakati mwingine unashangaa mke hana hisia na mume wake, au mwanamume hana hisia na mke wake, lakini kule nje unamendamendea watu, lakini unapokuja kwa wenzako huna hisia. So wengi wanakidai ni majini mahaba, lakini ni miungu ya kisayansi ambayo ina deal na mahusiano, ambayo ina deal na mahusiano. Lakini mimi nimekuja kukwambia, haijalishi ni majini mahaba, majini mababa, majini mamama, majini makorokoro, leo katika jina la Yesu, kila jini lichomoke kwa jina la Yesu. Miungu ya bahari ianguke katika jina la Yesu, ianguke katika jina la Yesu, ianguke kwenye ndoa yako katika jina. Hey. Ya. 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 Kuna binti moja nilikutana naye, akana baba la miezi 6, nikimwona huyo baba huyo mwanaume, lakini aliponionyesha picha yule mwanaume, jamaa mmoja handsome, chupe, amefunga mzuzu upe, akasema hey, kwa baba nikimwona nasikia hasira ndani yangu, nasikia hasira, simpendi wala sitaki aniguse. Umekaa kwenye ndoa jamani, hizi misauzi hizi na mambo hii. Hey, uko ndani ingekuwa pasi unafumua hivi unaangalia ndani. Yaani mwingine analala kwenye chumba cha watoto, mwingine analala sebuleni, mwingine store, mwingine hey. Kama sasa mnaishi, kaambia ndivyo tunavyoishi baba. Miezi 6 sitaki aniguse. Na baba nishamwambia amenielewa. Ikaambia sasa hakufikiria vibaya kwamba labda una somebody. Kanaambia a ananielewa mimi, lakini anajua nina jini ndani. Kama hicho kitu ndo nataka nikichomoe ndani. Mama ni mzuri, ana mwili imenenepa, lakini ndani kuna mdudu anakaa ndani. Nikaambia huyo ndiye anatakiwa kutoka mwanangu, na baada kutoka utampenda sweetheart wako. My God, ayayayayaya, utampenda hali wako. Bwana po sifa. Unajua ukimwona mkeo hana sura nzuri, kuna mwingine anamwona ana sura nzuri, wa nje anamwona Bwana po sifa. Utamwona ni kiatu, lakini wengine wana sema huyu jamaa ni lini atamwachia nimpate?
Linda cha kwako mwanangu, linda cha kwako. Rudia tena, linda cha kwako. Bwana apewe sifa. Kama hiyo miungu inakutesa, ile lidudu lililoko ndani yako, nasema be mume wako na mume wako anajua mimi simtaki huyo mtu ndani. Makano iliingia naye navunja, iwe ni agano la aina yoyote navunja. Hata kama mimi nimefunga ndoa chini ya bahari, leo hilo agano linavunjika. Naongea na watu wana ndoa hapa, naongea na watu ambao mna relation, mna mahusiano. Kama una mahusiano na kijana na mtu yeyote, roho yote inayotingisha tingisha vichwa, natangaza kama Baba ishivyo, hiyo roho ianguke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ianguke kwa jina la Yesu. Iachie mahusiano yako kwa moto wa Yesu Kristo. Sema fire. Sema tena fire. Sema fire. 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 Mara pili fire. Mara tatu fire. Mara nne fire. Mara tano fire. Mara sita fire. Mara ya Pakarakatosa. Kerosa takai. Rakatakaraka. Tekorakata. Hiyo chini ife katika jina la Yesu. In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you Jesus. My God. Pigo la pili. Tena nifike leo katika pigo la nne. Pigo la pili ilikuwa ni pigo la vyura. Pigo la vyura, kile miungu, lakini miungu ya uaguzi. Miungu ya uaguzi. Ukiangalia Matendo ya Mitume 16:16, Biblia inasema ya kwamba Paulo na Sila walikutana na binti moja ambaye alikuwa na pepo na uaguzi. Alipowaona akasema hawa ni watumishi wa Bwana. Maana ndani yake alikuwa na pepo la uaguzi. Sio kila mtu. Zuri, sometimes vitu vingine unapenda kumshirikisha Pastor Dani. Siku moja nikaona mtumishi mmoja namfahamu, anatumia mazingaumbwe, anachukua pochi, anafunika kitambaa. Akishafunika kitambaa, anachukua mkoba wako, anatoa vitu vyako vyote. Baada ya kutoa vitu vyako vyote kwenye mkoba, anachukua kitambaa cheupe akafunika. Baada ya kufunika, akatoa kile kitambaa, kutoa ndani Msimbazi, Msimbazi, sio Simba, Msimbazi, jekundu, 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 jekundu. Ndani ya pochi ambayo ilikuwa haina kitu, kisha ni roho. Kwa unaweza ila kama ni mtumishi akatabiri, ara kama yuko accuracy, lakini feki ni feki, OG ni OG. Mungu huwa anatoa nabii OG, na shetani huwa anatoa miujiza yake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo pigo la pili, Mungu alikuwa anapiga miungu ya uaguzi. Lakini pigo la tatu ilikuwa ni pigo la chawa. Chawa mji mzima, nchi nzima, chawa kila mahali. Na pale Haruni alikuwa anatamka na mambo yanatokea. Chawa kama unazifahamu, tabia yake ya kwanza, zina tabia ya kujificha. Na heri nyinyi ambaye mmekulia mjini, maisha chips kuku, lakini wale tuliokulia kijijini tunaelewa. Nilikuwa naongea na Maposo, ananiambia, akawa ananitania, ananiambia hivi, wewe kule kwenu mlipokuwa hamna sabuni mlikuwa mnafanyaje kufua nguo? Hii kitu Michael hatajua. Maposo akaniambia kuna miti fulani unachukua Unatwanga twanga, ukishatwanga twanga inatoa pofu. Pale pale unachanganyia suruali au nguo yako gauni, hapo hapo ndio ishatakata. Haleluya. Lakini hawa chips kuku hawajui kitu kama hicho. Yaani mwanangu, unakwenda shuleni, kaptuli imetoboka kwenye makalio, viraka juu ya viraka. Viraka juu ya viraka. Hamna hela. Hauna hela ya kunyoa. Huna hela ya kunyoa. Asamsalini saa 2 au ile saa 9 ile sasa ile. Au mmeitwa msalini ghafla. Mnaenda mnakaa pale msalini pale. Sisi tulikuwa na baadhi ya kaptula. Sasa pia kwangu ni mrefu lakini kaptula fupi. Nakaa pale sasa umejikausha. Unashangaa chawa ndio wanatokezea kwenye nywele. Hawa wadudu hawanaga ipo. Mkiwa ndani watu wanaingia ndani, chawa wanaingia ndani. Mkikaa kwenye jua wanatoka nje. Ndio wanaanza kuogelea huko juu. Sasa ile miungu ambayo Mungu alishughulikia, ambayo ni miungu ya chawa, matatizo yaliyojificha ambayo huwezi kuyaona. Unaenda kwa daktari, daktari anakufanyia check up, lakini ugonjwa hauonekani. Lakini unashangaa, mbona mimi sio mzima? I'm not okay. Siko poa. Siko poa kabisa, mimi siko vizuri. Mimi niliteseka wakati nikiwa form 4. Naumwa, sijui ninaumwa kitu gani. Kwa karibia tu nishinda kufanya mtihani wa form 4. Nimerudi nyumbani bado nimemaliza mtihani, bado nateseka. Nimejaribu kila mahali, vile vidispensary vyote vya kijijini, vyote vimeshindikana. Siku moja nikajibeba mwenyewe, nikaenda hospitali kubwa ya wilaya. Nikaenda pale nikamwambia daktari, bwana mimi sijui ninaumwa kitu gani. Bwana nipige kitu kinachoitwa chloroquine. Hey. Chloroquine ni shida. Ukipigwa sindano ya chloroquine unasikia filimbi zinapigwa kwenye kichwa. Chloroquine. Nikapigwa sindano ya chloroquine. Sina mtu yeyote, mama hajui, baba hajui, kakangu hajui, lakini imejipeleka mwenyewe. Limerudi nimechoma chloroquine, hamna kitu. Likarudi nyumbani. Liporudi nyumbani, kule kwetu kuna kitanda ambacho bibi alitupa. Unakaa vizuri na bibi yako. Bibi alitupa kile kitanda licha mipira, kuna mipira fulani hii inayojivuta hivi. Kwa hiyo imepigwa pale kwenye kona, kwenye kona, kwenye kona, kwenye kona, kwenye kona, kwenye kona, kwenye maana hapa hamna godoro, ni ngozi. Watu wamekulia maisha magumu mwenyewe. Bwana po sifa. Amen. Na maposo hapa Mungu anakuwa wadada, hawajaenda liaga godoro. Godoro lao ni manguo yale makukundu ametundika kitandani. Ndio godoro. Anaelewa vizuri. Limetoka pale wilaya, limerudi nyumbani. Likasema kilichobaki nikabidhi roho yangu mikononi mwa Bwana. Kijana yule amemaliza form 4. Nikaenda nikavua shati langu, nikajitupa kitandani. Kama Bwana ichukue. Hey, lisali moja, lisali la pili. Mbona roho haitoki? Akaja mama yangu. Namshukuru mama. Akaja chumbani kwangu nilipokuwa nimelala. Nilisikia kibao kwenye mgongo, pa! Ugonjwa ulipotea. Toka hapa. Kuanzia pale mimi sijui kwamba kile kibao kilikuwa na anointing chenyewe. Kaugonjwa kakauka. Sijui hata mimi ugonjwa ulipoteaga wapi. Sijui wala siwezi kaeleza. Bwana sifa. Lakini nilikuwa na shida, sijui ninaumwa kitu gani. Lakini hapa kuna roho fulani ilikuwa inaniwinda hapa. Bwana po sifa. Lakini pigo la nne lilikuwa ni pigo ambalo Mungu aliliachilia. My God, ile baba ni somo.
Soma linasimamia uchawi. Kazi ya wachawi ni nini? Kazi ya wachawi ni kupindisha hatima ya mtu, kupindisha maisha ya mtu. Kama ulikuwa unaenda vizuri kibiashara, maisha yako ghafla yanapindishwa. Hiyo ndio kazi ya wachawi. Lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 18 mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba katikati yenu pasiwepo na mtu yeyote ambaye ana watoa watoto wake kuwa tambiko, atakayewatambika watoto wake. Pasiwepo mtu yeyote katikati yenu ambaye ni mpiga ramli, ambaye ni mwaguzi au mpiga bao. Hao watu Mungu alionya ya kwamba hawatakiwi kuwa katikati yenu, ya kwamba kama ni hapo kanisani hapatakiwi mtu yeyote ambaye anatoa watoto wake kama tambiko. Unaumwa na mama yako kule kijijini ama mama mkwe wako, unabeba mtoto wako unampeleka kwa wazazi huko ili akamfanyie matambiko. Mungu alionya tangu mwanzo, katikati yenu pasiwepo mwenye kumtambika mwanaye, pasiwepo mpiga ramli, pasiwepo mwaguzi, pasiwepo mpiga bao. Lakini Kutoka 22 mstari wa 18 Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi akaishi. Mungu hatuambii tuombee wachawi waokoke. Ukiona unaombea mchawi aokoke, wewe unageuza maandiko juu chini. Mungu amesema huyo mtu anatakiwa afe, mara anapindisha hatima za watu. Lakini wachawi mpaka ndani ya kanisa, lakini huwezi ukajua, lakini wapo kanisani. Kundi la kwanza la wachawi ndani ya kanisa ni wale wanaotumwa. Yaani mtu ni mganga, anakuja kanisani, ghafla anajipenyeza kwenye kwaya, ghafla anajipenyeza kwenye uongozi, anajipenyeza katika department mbalimbali, lakini ni mchawi aliyetumwa. Papa sile ametumwa. Lakini wa pili ni yule ambaye ametoka kule, amekuja kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Akifika kanisani anakutana na mchawi, mchawi anabadilisha, leo anakuwa ni mchawi. Ukiona mtu ndani ya kanisa ambaye ndiye chanzo cha migogoro ndani ya kanisa ni mchawi. Hujanielewa? Labda wewe ndio mwenyewe. Ukiona wewe ndiye chanzo cha migogoro ndani ya kina mama, ndani ya kina baba, kwenye kwaya, uongozi unaogonganisha, wewe ni witch. Kama wewe ni mwandishi wa habari feki, sasa kuna mwandishi wa habari feki ambao hawalipwi, lakini waandishi wa habari. Yaani kama hapa ana notebook anaandika mapungufu ya kanisa, mapungufu yule mama leo hajafunga kanga vizuri. Leo angalia kitambaa chake kilichokaa. Angalia kiatu chake ni kama mdomo wa samaki. Yule mama leo amelia kanisani. Wewe ni mchawi. Angalia tena, wewe ni mchawi katika jina la Yesu. Na leo siku yako ni mbaya. Siku yako ni mbaya leo. Siku yako ni mbaya. Haleluya. Bwana kwa sifa. Hawa ni waandishi wa habari, mchungaji, ambao hawalipwi. Sasa sijui anafanyia TBC, sijui anafanyia kituo gani cha redio, lakini fake. Yaani wewe ni mchukua taarifa za kanisani. Kila Jumapili, Jumapili ilikuwaje? Acha wewe, fulani sijamuona leo kanisani. Leo fulani alikuwa kanisani. Fulani leo amevaa gauni jipya. Yule mama, yaani gauni hata alimshiki vizuri. Wewe ni mchawi. Tunakuchomoa katika jina la Yesu Kristo. Leo siku yako ni mbaya kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Haya maombi itakapokuwa ninaomba litakuwa linakugonga.
Wachawi waandishi feki ambao hamlipi na mtu yeyote. Lakini kundi la tatu pasa ni kundi la wachawi ambao tangu asili familia zao zimekuwa connected na uchawi. Maandiko yanasema kwa kitabu kile cha Matendo ya Mitume 22:25, Biblia inasema palikuwepo na familia moja. Hii familia, huyo mama alikuwa na watoto 7, wote wa kiume, hakujaliwa kupata wa kike, wote ni wa kiume. Yule kaka mkubwa akaoa. Alipooa yule dada, sio alifanyaje, mume wake akakata moto, lakini alikuwa hajapata mtoto. Kuna makabila ambayo anapenda kurithisha. Mke wangu yeye alikataa, mimi siwezi kurithisha. Bwana apewe sifa. Kuna rithishwa, umekufa unarithishwa. Sasa kaka mkubwa amekufa, kijana pili akasema ngoja nimchukue awe mke wangu ili kakaangu nimzalie mtoto ili awe na jina. Yule kaka wa pili akaingia kwa yule mwanamke, naye kata moto, hakuzaa. Wa kwanza akafa bila mtoto, wa pili akafa bila mtoto, akaja watatu naye akafa bila mtoto, wa nne akaja kamrithi naye. Yani just imagine, mpaka unafikiri hawa watu wamelogwa pasa, hawa watu wamelogwa, wamelogwa. Yale hata wanne hashtuki kwamba kaka mkubwa amekata moto, kwa sababu dada mwenyewe kashakuwa bibi, kashakuwa bibi. Hey. Sababu kama kijana wa nne bado anaenda kumrithi yule mwanamke, yule mwanamke anamzidi umri, lakini bado hashtuki. Mwanangu ngashtuka. Hey. Bwana apewe sifa. Shtuka, hapa kuna mambo yanaendelea hapo ambayo siyajui. Akaingia watano naye akafa. Dada bado anadunda la hana mtoto. Hili ni jiwe mwanangu, hata ulisugue namna gani halitakati. Akaingia kijana wa nne, kadumbukia ndani kwa yule mwanamke, naye kata moto bila mtoto. Kakabaki katoto kamwisho ka saba, lakini akasema nyinyi mmeshinda wote, mimi ni compound huyo mpaka kazaa. Lakini akaingia kata moto bila mtoto, akabaki mwanamke mwenyewe anadunda. Kashamaliza kazi, ameoa mtoto wa kwanza mpaka wa saba. Biblia inasema kwamba hatimaye ndipo na yule mwanamke naye akafa, akamwacha mama mkwe hana mtoto hata mmoja. Huyu alitumwa kwa lengo maalum ili aweze kuimaliza hii familia, ili isafishe familia, ili kila maeneo yawe ni makaburi. Kuna baadhi ya familia ukiingia, tangu ulipoingia getini unakutana makaribisho na makaburi, kila kona ni makaburi, watu wamelala, watu wamekufa. Hawa ni wachawi ambao wanatumwa wanajipenyeza mahali, aidha ni ndani ya familia au ni kwenye biashara au ndani ya kanisa, lakini wana lengo maalum mpaka lile lengo litimie. Lakini wapendwa, leo tunasimama kabla lengo la mchawi lijatimia. Leo tunamwondoa ndani ya familia yako, tunamwondoa kwenye maisha yako, mahala alipojipenyeza, iwe ni ndani ya kwaya tunamtoa, kama ni ndani ya kina mama tunamtoa, kama ni kwenye biashara tunamchomoa mahali alipokaa. Nimekuja kuambia, Biblia imesema ya kwamba asiache kaishi, maana akiishi familia yako itakuwa ni makaburi juu ya makaburi, itakuwa ni makaburi juu ya makaburi. Watoto wako wataharibika, kila mmoja atatapanya, hutamwona mwanao hata mmoja. Nasimama na familia yako, nasimama na watoto wako, nasimama na mume wako, nasimama na uchumi wako, mahali popote mchawi alipoingia, lao afya.
Na afe katika jina la Yesu. Na afe katika jina la Yesu. Afe katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, ongeza imani. Sema kwa jina la Yesu. Ongeza tena sauti, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sauti yako ina nguvu kubwa katika ufalme wa giza. Sema kwa jina la Yesu. Mahali popote, ewe mchawi ulikojipenyeza ukaingia kwenye maisha yangu, kwenye ndoa, kwenye uchumi, ndani ya kanisa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakamata madhabahu zako, nakamata uchawi wako, nakamata ilili zako, achilia moto, achilia moto, inapasua kila vibuyu, inapasua madhabahu zako, inapiga, piga, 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 pasua, kamata, kamata, kamata wachawi, fanya vita na ufalme wa kichawi, kamata wachawi walipoingia ndani ya familia, kwenye mahusiano, kamata, piga, lipua, kamata, kamata, rakatakarata, rekatakarata, kamata, lile bado lipo, piga, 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 piga uchawi wao, piga uganga wao, piga mailizi yao, piga uchawi wao, piga mailizi yao, kamata, piga, kamata, piga, kamata wachawi wale unaofahamu, aidha nyumbani kwenu unawajua kwa majina, au aidha unawahisi, aidha mtaani kwako unakofanya biashara, aidha kazini kwako, Roho Bwana anakushuhudia, huyu yuko kinyume na wewe, huyu ni mganga. Kamata yule watu wanaomba, tembea, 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 huko vitani sasa, tembea, tembea, kamata, kamata, kamata. Wamefelisha maisha yako, wamefelisha uchumi wako, mambo yako yaende, uchumi wako uende, watoto wako wamefilishwa, wakamate darasani, wamekuwa kama maseseta, wamekuwa kama mataira, una watoto wamekuwa kama mataira, wamekuwa kama maseseta, mme wako mwenyewe ni kama anatumikishwa na ufalme wa kichawi. Kamata wachawi, kamata, kamata, piga, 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 rakata, rakatakata, moto umewaka, moto umewaka, malaika kamata, malaika kamata huyo, kamata huyo malaika, kamata huyo mwanaume, kamata, kamata, peleka malaika, peleka malaika, lila baka kwenye chumba lake, kamata ile chumba, ile chumba alilotumia kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya uganga, yeyote aliyechukua jina lako akalipeleka kwa mganga, akaenda kukuchezea, kamata, piga, piga, lipua, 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 takata, pua, lipua, lipua, piga, lipua, piga, lipua, tanda juu yao, tanda juu yao, tanda juu yao, tanda juu yao, kamata mailizi yote, choma, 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 choma.
Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Wanaume nilikuwa nawashuhudia Ijumaa. Wanaume nilikuwa nawashuhudia Ijumaa. Kuna kaka mmoja tulikuwa tunasali naye hapa. Nisimtaje jina, lakini nilimtaja Ijumaa, Jumatano. Huyo kaka ni kijana wetu hapa, amemuoa mke wake, lakini uchawi aliyokabidhiwa akiwa binti mdogo ndio ulimfunga asizae. Kwa hivyo kama kuja hapa, hawa ni kati ya watu ambao tumeombea, walikuwa wana watoto, Mungu akafungua matumbo yao. Tulipopiga ule uchawi, uchawi ukaachia. Yule dada akapokea mtoto akajifungua, na alikuja akashuhudia hapa. Siku moja wamelala, lakini kitu kilimchanganya sana yule kaka. Alikuwa amelala, alipokuwa amelala usiku wa manane, mtoto akaanza kulia. Mtoto alipoanza kulia, yule kaka akatoka usingizini. Kuangalia kitandani, mwanamke hayupo, lakini mtoto analia. Akatoka pale, akawasha taa chumbani. Kuwasha taa, hamna mtu. Akaondoka akaenda sebuleni. Alipoenda sebuleni, akawasha taa ya sebuleni, mke wake hayupo. Akaenda chooni, akahisi kwamba labda ameenda chooni. Akatoka uani akaenda mpaka chooni. Kuwasha taa chooni, mwanamke wake hayupo. Alipokuwa anarudi kufungua mlango chumbani, anashangaa mke wake amelala kitandani anaonyesha mtoto. Kila kitu kilimvuruga akili. Apostle anajua, Pastor Daniel anafahamu. Kila kitu kilimchanganya. Alipokuja kati tunamwombea, alikuwa amefunga na uchawi. Kuna vitu alivyokuwa amepewa kaniki akiwa binti mdogo, alipewa kaniki na baadhi ya vitu alipewa vitu vya kichawi, ndivyo vilivyokuwa vinamtesa. Lakini kaka hajui, yeye amekutana na mtu mjini amemuoa, kumbe mtu ana maagano ya kichawi tangu alipozaliwa. Tulipoanza kuomba zile roho zikafichuka, nasema sisi tulimkabidhi kaniki na vitu vingine vya kiganga. Tukamwambia akafunguka, tukamwambia nenda kavilete vitu ulivyokabidhiwa. Mke wake pia alikuwa ameazimia, mimi huyu mwanamke siwezi tena nikaishi naye. Na kuna vitu vingine vya siri sana alivyonieleza wanapokuwa wamekutana, vitu vingi sana. Yule binti akasema naenda kuvileta, ndio kule kwetu Tarime kule, sema nakwenda kuvileta. Mume wake akaondoka akasafiri. Aliporudi akatufuata na mchungaji, sema baba, naona roho yangu iko matatani, tunaweza tukaachana na huyu bwana. Naomba mnisaidie, mwambie mume wangu kwamba vile vitu nimekwisha kuvileta, nimewakabidhi na nimevichoma na mmevichoma. Lakini ni uongo, haja vile anataka tudanganye ili aendelee na kazi yake. Hapo namwambia mchungaji, hapana, ukaka tunampenda sana, ndio manufaa makubwa ndani ya kanisa. Haleluya. Ndio manufaa makubwa kanisani. Amefanya vitu vikubwa ndani ya kanisa. Hatuwezi tukadanganya kuhalalisha uchawi uendelee kufanya kazi na kumtesa huyo kaka. Lakini imagine, huyu kaka asingejua kama mke wake ana changamoto kama hizi. Tunapopiga uchawi, siku nyingine tulikuwa tunaomba hapa kule kijijini kule, tunamwombea binti hapa, lakini kule kijijini matunguli yalikuwa yamefungwa ndani ya nyumba yakaanza kudondoka na kupasuka. Unapoomba, hata kama ni ndugu yako karibu yuko nyumbani, kuna uchawi unaharibika kule nyumbani, mambo ya kichawi yanaharibika kabisa, walichopanga kinashindikana kabisa. Haleluya! Maombi yako mlokole na nguvu, maombi yako mlokole yana nguvu. Aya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 .
Nunua uzao wa kurithi kwa damu ya Yesu. Mtu yeyote anayetumia uganga na uchawi kuharibu maisha yangu, kwa moto wa Yesu, piga na piga, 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 piga. Shaka, rakataka, rashokaraka.
Tuma moto, natuma moto, natuma moto. Piga kwa jina la Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto. Piga kwa jina la Yesu. Piga huo uchawi. Piga achia, piga achia. Washa moto, washa moto. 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 Huo uchawi ni moto. Huo uchawi ni moto. Huo uchawi ni moto. Toka mahali umezaliwa. Nenda mahali umezaliwa. Tuma moto, tuma moto. Nenda mahali umezaliwa. Nenda mahali umeolewa. Nenda mahali umeoa. Washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto. Mpaka mahali unapoishi. Tuma moto, tuma moto. Tuma moto, tuma moto. Kila uchawi ni moto. Kila uchawi ni moto. Kila matunguri ni moto. Kila mairizi ni moto. Kila vibuyu ni moto. Kila uganga ni moto. Washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto. Huo uchawi unaokutesa, huo uchawi unaokufunga, huo uchawi unaokuzuia, umekamata maisha yako, unazuia maisha yako, unakushikilia. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Pokea moto, piga huo uchawi, piga huo uchawi, piga ukuachie, piga huo uchawi, piga kwenye malango yako, piga kwenye nyumba yako, piga kwenye malango yako, piga kwenye familia yako, piga kwenye ndoa yako. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Uchawi uliokufunga, umefunga maisha yako, umefunga familia yako, umefunga uchumi wako, umefunga biashara yako, umefunga kibali chako, umefunga eneo lako la kazi. Washa moto, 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 washa moto. Kila uchawi ni moto, kila uchawi ni moto. Leo ni moto, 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 leo ni moto. Unaungua leo, unaungua leo, unaungua leo, unaungua leo, unachomeka leo, unateketea leo, unaungua leo. Kila irizi zinaungua leo, kila uganga unaungua leo, unaungua leo, unaungua leo. Matawi yao yanaungua leo, matunguri yao yanaungua leo, vibuyu vyao vinaungua leo, kaniki zao zinaungua leo, miungu zao zinaungua leo. Fire, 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 moto, moto, hakuna kitakachosalia. Fire, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Fire, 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 tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Nenda mpaka mahali umezaliwa, pita kwa ndugu zako, pita kwa ndugu zako, pita kwa ndugu zako. Washa moto, washa moto, piga uchawi wao, piga uchawi wao, piga uchawi wao.
Yes, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. In Jesus name. Shika mwenzako mikono kwa dakika moja. Shika mikono mwenzako kwa dakika moja. Ulichoshindwa kukiangusha mwenyewe kwa imani ya watu wawili tunakishusha kwa damu ya Yesu. Ulichoshindwa kukishusha mwenyewe kwa imani ya pamoja, we bring it down. We bring it now down. Hakikisha unapata mtu.
Chache tengeneza hata makundi matatu. Mtumishi, tanisaidia kupita katikati, wasaidie watu katika maombi. Usikubali kuondoka kanisani ukiwa na kifungo kwenye maisha yako. Usikubali kuondoka kanisani, jiachie mbele za Bwana. Bwana afanye makusudi yake. Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu, kwa imani pamoja, kwa imani pamoja, tunauleta chini, tunauleta chini kila uganga, kila uchawi juu ya maisha yangu, kwa imani pamoja, kila mganga aliyoko kijijini, aliyoko mjini, aliyoko kazini, aliyoko kanisani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, anguka, Mkono juu yake, weka mkono kwenye kichwa chake. Huyu uliye naye, weka mkono juu yake. Sema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa